Ajili ya maendeleo ya watu wa Njia Nne. CCM oyee! Ndugu zangu watu wa Njia Nne, kwa nafasi yangu nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM wilaya ya Mkuranga, nafasi ambayo tarehe 28 mshanipa kura zenu naagana nayo rasmi na kurudi kijijini kwangu Njia Nne kushirikiana na wazee wangu, wazazi wangu kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Njia Nne. CCM oyee! Diwani na changamoto nyingi. Wakati mwingine nitapigiwa simu saa 8 usiku, wakati mwingine nitatakiwa kutoka usiku, lakini mimi nipo radhi kwa vile nimekubali majukumu ya kuwatumikia watu ndugu zangu wa Njia Nne. Nipo radhi kutoa muda wangu, nipo radhi kutoa nafsi yangu kwa ajili ya watu wa Njia Nne. CCM oye! Kwa hiyo nakuombeni bila shaka msiwe na mashaka na mimi kijana wenu, mtoto wenu, mlinipika. Leo nimerudi kuwatumikia ndugu zangu wa Njia Nne. Naombeni muniamini, tushirikiane usiku, mchana, alfajiri, jua, mvua, tutakuwa pamoja kutatua kero zetu za kata yetu ya Njia Nne. CCM oyee!
CCM oye! Vijana hai hoi! Mbona kama hawoi? Vijana SHUMATA! Imeishia hapo au vipi? Ndugu zangu wana wa kata ya Njia Nne, mlionao mbele yenu ni mwenyekiti wa vijana mkoa huu wa Pwani. Lengo kubwa la kunileta hapa, vijana wenzangu, wazee wangu, kina mama wenzangu, kina baba, vijana wenzangu na wale chipukizi, nimekuja kuiombea kura Chama cha Mapinduzi kwenye mafiga yetu matatu. Kama mnavyojua, hatuwezi kupika pilau letu bila kuwa na majiko yetu matatu. Tunajua familia zetu za kimaskini tunatumia majiko ya kuni, au vipi? Jiko la kuni tutapika bila kuwa na majiko matatu? Itakaa sufuria? Haikai. Lazima twende na diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi na jembe letu linalolima hata kwenye lami, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Fagilia CCM, fagilia! Ndugu zangu, sina shaka wala hofu juu ya diwani wetu Ali Mbwela kwa sababu namfahamu juu ya utendaji wake na umakini wake kwenye swala zima la utendaji kazi katika jumuiya ya vijana. Nikaona si jambo la busara kuto kuja kumsemea kijana mwenzangu, mwenyekiti wangu wa wilaya wa vijana, wilaya ya Mkuranga. Fagilia diwani, fagilia! Anatosha, atoshi? Kina mama, niseme, mtavumilia nikisema kweli? Hamtalia? Najua hapa atakaolia hapa, kwa sababu anasema kwenye msafara wa kenge na mamba. Sasa niwavumilie tu nitakaposema. Sisi tunatafuta rais mpenda haki, rais mtetea wanyonge, rais wa Chama cha Mapinduzi na asiye Chama cha Mapinduzi. Anawapenda wote kwa jumla. Kila mtu anafahamu namna rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, jinsi mkoa wetu wa Pwani alivyotutendea mema. Leo itakuwa jambo la ajabu sana wana kata ya Njia Nne rais wetu asipate kula. Itawezekana kweli? Sasa niwaombe, yule mtu anayepita pita huku vichochoroni, yule anayepita huko vichochoroni na sera zake za matusi, tunawaambia kabisa sisi Chama cha Mapinduzi, sera zetu na ilani yetu ni utendaji kazi bora, Kuwapenda wananchi na sio kutukana na sio kuwakera wananchi, au vipi? Ndugu yetu Tundu Lissu, si mnamfahamu? Mnamfahamu Tundu Lissu? CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ndugu zetu, yule jamaa yetu Tundu Lissu kipindi yuko nje huko alitoa taarifa kwamba hataruhusiwa kuja kwenye nchi ya Tanzania. Karudi hajarudi? Haitoshi, pia alisema hataruhusiwa kuchukua fomu. Kachukua hajachukua? Hiyo pia haitoshi, akasema hatateuliwa kugombea urais. Ameteuliwa hajateuliwa? Itoshe pia akasema atawekewa pingamizi. Amewekewa? Amuoni mtu mwongo huyo? Mwongo mkweli? Sasa sisi tunataka waongo waongo hapa? Tunataka waongo huko jamani? Tunataka waongo? Tunataka ukweli, si ndio? Sasa niwaombe, tarehe 28 tusifanye makosa. Kila mtu anayejua nembo yetu ya Chama cha Mapinduzi ni jembe na nyundo. Ukifika pale utakuta jembe letu limetulia pale. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Pembeni kidogo utamkuta mwanamama shupavu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunachukua tunaweka wapi? Toshi, maana yake rais hawezi kufanya kazi peke yake. Tunatembea kidogo, tunatembeza ile peni yetu, tunakuta kaka yetu Abdalla Hamis Ulega ametulia na shati lake la kijani. Si mnamjua kila mtu hapa Ulega? Kuna mtu asiyemjua? Sasa tunachukua peni yetu tunaweka wa au vipi? Ule piga kelele ya kwanza kwa Ulega, kelele ya pili kwa Ulega, kelele ya tatu kwa Ulega. Niwaambie wanakata njia nne, bado haitoshi tukimchagua Ulega peke yake, maana Ulega naye anahitaji asaidiwe kazi. Tunashuka tena chini kidogo, tunakutana na jemedali wetu kijana shupavu, yuko ngangari kinoma, damu inachemka, kaka yetu Ali Mbwela. Anatosha atoshi? Tunachukua tunaweka CCM oye! CCM oye!
Kwa majina naitwa Saidi King'eng'ena, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Mkuranga. Kwa kifupi, naomba nitumie muda mfupi sana kuongea na ndugu zangu wa njia nne. Ndugu zangu, kama mnavyojua, tuna kazi kubwa sasa ya kuchagua viongozi ambao watatusaidia kuleta maendeleo ya kweli kwenye kata yetu, kwenye jimbo letu na kwenye taifa letu. Na viongozi hao si wengine, tunaomba kura za Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kumalizia majukumu ya maendeleo ya taifa letu. Hamuhitaji kuhadithiwa sana watu wa njia nne, watu wa Mkuranga, kwa sababu kila alichokifanya kiko wazi. Niombe sasa kwa heshima na taadhima, tuombe kura za Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Magufuli oye! Magufuli oye! Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Ndugu zangu, tunaenda kuomba kura za mgombea wa ubunge katika jimbo hili la Mkuranga. Mgombea huyu si mwingine ni ndugu yetu Abdalla Hamisi Ulega. Ni kijana, ni mtumishi wa watu, ni mtumishi wetu.
Tunamwombea tena kwa miaka 5. Miaka 5 ya mwanzo alikuwa anajifunza pa kuingia bungeni, wapi akaombe maji, wapi akaombe umeme, lakini sasa anajua mkimpa miaka 5 anakwenda kutekeleza kwa haraka. Mpeni tena miaka 5 mingine ndugu Abdalla Hamisi Ulega ili aweze kukimbia, ili aweze kukimbiza maendeleo ya jimbo letu la Mkuranga. Wangapi watampa kula Abdalla Ulega? Mikono juu. Asionyesha mchawi. Wangapi watampa kula? Nataka tuone wachawi hapa. Wangapi watampa kula Abdalla Ulega?